السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Husnul Khuluq kwenye halaka ya 19. Miongoni mwa tabia njema ambazo anatakaniwa bin Adam ajipambe nazo ili amridhishe Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni kule kuudhibiti ulimi wake kutokumana na kuzungumza yasomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika hili asema Abdullah ibn Mas'ud, kama namna ilivyokuja mapokezi hayo kwa Ibn Abi Asim, asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ninaapa kwa yule ambaye hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitu ambacho kwamba kilicho na haja zaidi na zaidi ya kufungwa kama ulimi. Kwa sababu gani asema hivyo Abdullah ibn Mas'ud? Alipofahamu madhara yake na ubaya wake. Naam, billahi alayki, ni majumba mangapi ambayo kwamba yaliyoporomoka kwa kupitia ubaya wa kiungo hichi? Bali ni wangapi na wangapi ambao waliobadili dini zao kwa ubaya wa neno dogo ambalo kwamba lilosababishwa na kiungo hichi ambacho kwamba ni ulimi. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofahamu madhara ya kiungo hichi akatuhusia kwa yule ambaye kwamba hana ya khairi ya kuzungumza, afadhali anyamaze. Na mapokezi yamekuja kwa Bukhari na Muslim na Musnad Imam Ahmad kutokamana na hadithi Abi Huraira, amepokea kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, basi azungumze ya khairi ama anyamaze. Allahu akbar. Bali yamekuja mapokezi mengine vile vile kwa Bukhari na Muslim ya kuwa Mtume sallam asema, Muislamu wa kikweli kweli ni yule ambaye Waislamu wamesalimika kutokamana na mashari ya ulimi wake na mkono wake.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azihifadhi ndimi zetu kutokamana na mashari mbalimbali na aturuzuku ndimi ambazo kwamba zenye kumdhukuria yeye Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yake yeye Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان.